Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wote mlioko huko, tunapenda kuja mbele zenu kuwatambulisha waimbaji wapya wa Strong Music Band. Mimi kama kiongozi wa Strong Music Band nilikaa chini nikaona ni muda mrefu sasa hatujatoa kazi, ni muda mrefu sasa kuna waimbaji wapya waliingia na mpaka sasa bado hamjawafahamu. Tumekuja mbele zenu tuwatambulishe kwa njia kama hii, na tujaribu kuwauliza majina yao muwafahamu, kwa sababu ikitokea kazi yoyote hapo mbele mkiwaona, mbona ule naye tena anaanza kuimba kule, mbona fulani, haitakuwa vizuri. Kwa hiyo tumeona kwamba tufanye kitu kama hichi kwa siku ya leo, tuwatambulishe nao katika mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, YouTube, ili muweze kuwatambua. And then kuna kazi nyingi zinakuja na tutafanya nao ngoma moja au nyimbo moja ili iwatambulishe kwa njia ya Strong Music Band. Kwa hiyo nafikiri kila mtu atajitambulisha kwa majina. Mimi kama mimi ni kiongozi mkubwa, president wa Strong Music Band kama mnavyonijua, Erasto Giles, na kiongozi mwingine hayuko hapa, kiongozi msaidizi Achunga Munga hajakuwepo hapa, lakini hawa wageni wetu wataenda kujitambulisha kwa majina rasmi ambayo wamejiunga na bendi, na kuna maswali nitawauliza ili wale mnaozidi kutufuatilia, wale watumishi baadhi wanaozidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii waweze kutufahamu na waweze kuwafahamu pia. Kwa hiyo nitawauliza maswali na wao wataenda kunijibu kadri vile nitakavyowauliza. Nafikiri alioko hapo ni unaitwaje bwana? Mpatie microphone, mpatie mic.
Kwa majina naitwa Prince Obed. Hii ndio studio yangu hapa.
Yeah.
Mungu awabariki.
Amen. Huyo bwana anatukimbiaga kidogo kidogo bwana. Anakujaga mara moja moja tena anatukimbia. Si ukuje tu kubendi tu ustay pale. Huyo ndo mwenye studio hapa, nashukuru kwa kunipatia nafasi, Mungu ambariki sana. Yeye ndo mpiga drums ambaye mara tunamchukuaga, same time tunaenda kuperform sehemu, kwa hiyo same time tunamchukua. Sijui unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa
Amen.
Amina.
majina naitwa Moshi.
Moshi nani? Majina ilifo ya Moshi Wisongata.
Moshi Wisongata.
Okay. Nafikiri huyu wengi wanaweza kumfahamu. Huyu ndo mke wangu, lakini hapa mimi ni kiongozi wake. So naye alijiunga na Strong. Yeye alijiunga ilikuwa lini? Ilikuwa imeshapita wiki ngapi sasa?
I think mwezi mmoja na
Mwezi saizi. Yeah, I think ni mwezi, lakini bado tulikuwa bado hatujafanya ugeni rasmi kwa mitandao ya kijamii. Kaka pale unaitwa nani?
Yeah.
Ongea hii nayo iko.
Okay, kwa majina mimi naitwa Abwe Espoir Remi.
Yeah.
Hayo ndio majina yangu.
Abwe Espoir Remi.
Remi. Yeah.
Kwa hiyo unapendelea tu tunakuhitaji katika wewe majina matatu.
Yeah, jina maarufu najulikana kwa Remi.
Remi.
Yeah.
Remmy Ongala, Remi nani?
Remi Lunga.
Remi Lunga, okay. Sawa. Mimi nafikiri huyu kijana bado hajajiunga rasmi kwa bendi, lakini amejiunga rasmi kuanzia siku ambayo tulikutana naye. Alisema na mimi niko mmoja wenu. Kwa hiyo nimeona wote tuwatambulishe leo, tusipate tena tusipoteze muda tena siku nyingine kufika hapa kwanza. Nimeona tu wote niwatambulishe kwa siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii ili muwafahamu. Nafikiri nitauliza tu maswali baadhi, lakini kabla ya maswali nilitaka mniambie nyimbo gani ya Strong Music Band ambayo mnahisi labda tunaweza tukaimba hapa katika hizi nyimbo mbili, kati ya Kimbilio Letu za Nzambe Sala nayo, alafu tuangalie mpige hata vokali mbili tatu hivi tuangalie hata ka feeling kidogo tu hivi, tukishapiga waka chorus, nyimbo gani ambayo mnaiona kila mtu anaijua, aidha mmeweka kichwani kati Nzambe Sala nayo au Kimbilio Letu, au kuna nyimbo nyingine tu ya Strong Music Band ambayo mnaifahamu, mnaweza mkaniambia.
Kwa upande wangu mimi ningesema tuimbe tu Sala Nayo kwa sababu ndo wimbo baadhi tunaifahamu.
Nzambe Sala nayo. Okay. Okay.
Yeah.
Mzambe Sala na Yesu.
Okay, sawa. Nafikiri kamera ni chache lakini tutapambana hivyo. Sawa.
Yawe, Yawe sala, Yawe sala lolenge nayo, Mesia sala nayo e.
Yawe, Yawe sala, Yawe sala lolenge nayo sala.
Oh, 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 Yawe papa na bana e, Yawe, Yawe sala lolenge nayo, Mesia sala nayo e.
Yawe, sala, Yawe sala lolenge nayo sala.
Yawe sala, Yawe sala lolenge nayo sala. Yawe, Yawe sala, Yawe sala lolenge nayo, Mesia sala nayo e.
Yawe, Yawe sala, Yawe sala lolenge nayo sala.
Yawe sala lolenge nayo, Mesia sala nayo.
Yawe sala lolenge nayo sala.
Elohim sala nayo e.
Yawe sala lolenge nayo sala.
Papa na bana sala nayo.
Yawe sala lolenge nayo sala.
E kolo. Obedidoze. Eh? Tunaenda.
Yesu we, Yesu we, ushuke leo, twakuita Baba, ushuke leo, Yesu we, yeah.
Woo! Anaitwa Moshi Uisongata.
Yesu we, Yesu we, ushuke leo, Yesu we, twakuita Baba, wewe ni mfalme, ushuke leo.
Ushuke leo Yesu we. Eh, Remi Ongala. Remi Ilunga. Oh. Remi Ilunga, okay. Twende.
Ulinipenda mimi tangu mwanzo wa maisha yangu we Baba e.
Remi Ilunga.
Hakuna mwingine zaidi yako wewe Baba e. Ninakutegemea wewe Bwana e. Nimekuja kujiunga na bendi Strong Music kwa jina lako, tuifanye kazi yako kwa jina lako, tufurahishe mataifa e.
Tufanye kazi ya oh. Ah, haleluya. Mesia e sala na yo e. Elohim sala na yo e. Oh, Elohim sala na yo e.
Yawe sala lolenge nayo sala.
Papa na bana sala na yo e.
Yawe sala lolenge nayo sala.
Mesia e sala na yo e.
Yawe sala lolenge nayo sala.
Eh, ni hatari. Sijui niseme nini. Hiyo ilikuwa tu kama kionjo kidogo. Nafikiri Remi Ilunga.
Naam.
Ewa, wewe kuimba ulijua, mbona unaimba sana kuliko hata mimi kiongozi wako?
Tunajaribu tu, unajua Mungu ni kipaji. Ya, ni kipaji tu cha kuzaliwa tu, lakini ni hivyo tu.
Ni kweli. Lakini unapiga staili moja hivi ambazo mimi nazipenda sana. Sijui ilifo unifundishe. Ilifo unifundishe kabisa. Nafikiri sio mbaya, unaimba vizuri sana. Mungu akubariki na azidi kukuinua zaidi ya hapo. Unajua kazi ya Mungu inahitaji tushikane mikono tuweze kusogeza gurudumu lake mbele. Huyu mke wangu bwana mimi namjua kidogo. Yeye kuimba kwake napafahamu kidogo pale anapofikaga fikaga. So nafikiri naye iko vizuri. Tushikane mkono kama ulivyosema kwamba umeshajiunga na Strong Music Band sasa, na tumekutambulisha mbele ya watu wengine kwa mitandao ya kijamii kwa siku ya leo. Basi ningeomba sana tushikane mikono. Sasa sijui na wewe ulikuwa unaimba wapi before ya hapa? Kwa hapa Marekani.
Nilikuwa naimba katika kanisa la Nazarene Church
Wapi?
Choir, New Mexico.
Wapi? Wapi? New Mexico, okay. Na kaka hapa kwa sasa hivi kutoka umetoka Tanzania mpaka hapa Marekani. Kwa sasa hivi unaimbia wapi?
Ya, mimi naimbia pale ku River Christ Methodist ya kutokea Wichita pale.
Okay. Na hapa tuko Wichita, so hakuna shida.
Ya.
Nafikiri hakuna tatizo. Bendi ya Strong Music Band isionekane labda ni ya kanisa, hapana.
Hii ni bendi ya kila mtu, kila kanisa. Hata ukiwa unaimba Katoliki wapi, hata ukiwa Muislamu ile tu, ukiwa unamwamini Yesu Kristo ni Bwana, karibu, sisi tunakukaribisha, kwa sababu kuna Waislamu wengine wanaamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu. So sio wote, kuna baadhi. Kwa hiyo wote tunawakaribisha. So mimi nitapenda kuuliza maswali. Unajua hii bendi sasa hivi tumeshaenda miaka 4 sasa. Miaka 4 hii bendi ipo na bado tunaendelea kufanya huduma. Mimi ningependa kuuliza swali kwa mmoja mmoja. Sijui Moshi, jinsi unavyoona Strong Music Band. Je, unaweza kuwa tayari kuchangia mawazo ya kuendeleza bendi ya Strong Music Band ili iweze kufika mbali zaidi?
Ndiyo, ni jukumu la kila mmoja wetu.
Okay. Na kwa sasa hivi una mawazo gani? Yaani tukisema kwa sasa hivi jinsi unaona Strong Music Band, unaifikiriaje? Yaani una mawazo gani?
Nafikiria hapa tu ni kazi kuendelesha injili ya Mungu mbele, isonge mbele.
Okay. Na Remi je?
Ya, urudilia swali.
Una mawazo gani kwa Strong Music Band? Je, kwanza unakubaliana kwamba ukiwa na mawazo, je, uko huru kutoa mawazo yako ya kuendeleza Strong Music Band iweze kuendelea mbele? Na je, kwa sasa hivi jinsi unaiona Strong Music Band, una mawazo gani ya kutoa kwa sasa hivi?
Ya, niseme kwamba ndio. Ya, yani nimependa kwanza kujiunga na kundi hii. Ya, kwa hiyo kwa mawazo yangu mimi kile ambacho tutaweza kukifanya kwa sababu ya kumfurahisha Mungu na kufurahisha watu pia. Okay, tutakuwa tunaambatana pamoja pia hivyo.
Okay. Ni sawa. Nashukuru sana, nashukuru sana kusikia hilo. Mimi kama kiongozi ningewaambia tu kitu kimoja na kuwashauri. Unajua kuna zile feelings za mtu ambazo unazo, lakini ushauri wangu usikuwa unajificha. Unajua kuna mtu mwingine anafika mahali anataka sasa kama yani uko baridi baridi, no. Fanya kile ambacho wewe unaweza kufanya, kwa sababu jukumu letu ni moja tu, kutangaza injili katika mitandao ya kijamii, katika miazara ya nje. Kwa hiyo mimi kama kiongozi nina vitu vingi vya kufanya huko mbele ambavyo navifikiria, kama vile kufanya mikutano ya nje, Strong kufanya injili tu yenyewe ya kufanya injili ya kuimba. Kama tutaenda pale downtown tunapiga zetu sebene pale, mpaka leo mlezi wengine wanakuja pale tunawaambia nini? Bwana, muokoke bwana, mbadilike pale. Na mziki wenyewe tunawabadilisha, tunasema kweli wale wa jamaa nitawafuata kwenye wanaenda, tutaenda nao. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa unatoa kile ambacho unajisikia, kwa sababu ukijifunga funga shetani naye anakuwa anakufunga zaidi, kwa sababu kipaji kinalala, akiendi kinainuka. Kinainuka kwa sababu unafanya kazi. So kama utakuwa unasikia sikia ile hali ya baridi, tuko mazoezi unasikia hivi na hivi, haitakuwa mzuri. Tunafanya mazoezi Sunday kuanzia saa, kwa sasa hivi tunafanya kuanzia saa 9:30 mpaka saa 1:30. Kwa hiyo singekuwa napendelea sana kwa zile Waingereza mnasemaje Obed? Msamani mnasemaje? Ya zile mnahesabu ndo aje mimi Kiingereza bwana ni shida. Sijui ndo excuse me. Hivyo hivyo. Sasa nafikiria mimi sina shida, mimi ndo kiongozi na Sunday Remi.
Na
Nafikiri ndio itakuwa mara kwa kwanza kwa bendi kwenda kutambulisha rasmi kwa bendi, lakini tayari huyu yupo kwenye bendi na tuko na mambo mengi. Tuko na mambo mengi. Tuko na harusi Nebraska wedding, tutaenda Nebraska huko mwezi wa 9, na pia tutakuwa na mambo mengine baada ya hapo. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Kuna nyimbo tutaifanya mimi sisi watatu kama vile kuwatambulisha rasmi kwa bendi. Kwa hiyo nyimbo nafikiri itakuwa tayari. Ikiwa tayari, nitawaita ili kila mtu atoe vokale yake ili tufanye audio, ili hiyo audio itoke. Wale watu ambao watakuwa wamesikia vokale zao hapa live pia waende wasikilize ujumbe ambao tutakaotengeneza kwa pamoja ili tuende kuwatambulisha pia kwa nyimbo. Sijui mnaonaje kwa hilo?
okay, itakuwa ni vizuri na tutashukuru pia.
Okay. Vipi?
Itakuwa ni kitu kizuri.
Okay. Sasa mimi nafikiri hakuna shida, sijui tumalizie na hii nyimbo kidogo. Mimi naipenda sana hii nyimbo. Ndio ilikuwa nyimbo ya pili Kwa Strong, yani ndio ilipoanzia Strong Music Band. Hii nyimbo naipenda sana. Hebu sijui tuiimbe. Sijui kama mnaijua, acha tuiimbe kwanza. Tuende kumaliziana nayo. Oh, kimbilio letu we ni Yesu we, msaada wangu we ni Yesu we, kimbilio letu we ni Yesu we, msaada wangu we ni Yesu we,
Kimbilio letu ni Yesu, msaada wetu ni Yesu.
ni Yesu we, msaada wangu we ni Yesu we. Ah, subiri kwanza, subiri. Ah, mnaniua sana. Ah, hii nyimbo naipenda sana. Najua kimbilio letu ni Yesu. Eh? I say, hata ufanye nini, hata uende wapi, uende kwa waganga, sijui uende wapi, hata usafiri wapi na wapi, kwenye utakuja kuangukia tu utasema Yesu, wewe ndio kimbilio langu. Naomba Baba uweze kunifanya nini, uweze kunisaidia. So hii nyimbo naipenda sana. Remi, vipi, unaweza ukapiga kitu hapo kweli?
Na
Nakuaminia sana. Nakuaminia mzee baba. Ah, kimbilio letu we, oh, ni Yesu we, msaada wetu we, oh, ni Yesu we, kimbilio letu we, ah, ni Yesu we, msaada wetu we, oh, ni Yesu we.
kimbilio letu ni Yesu, msaada wetu ni Yesu, kimbilio letu ni Yesu, msaada wetu ni Yesu.
Eh, Remi. Ah, piga kakitu hapo, piga kakitu.
Okay,
Twende kazi. Obedi.
kimbilio la maisha yangu ni wewe Baba, kimbilio ni wewe Baba yangu, hakuna mwingine kama wewe Baba. Baba, kimbilio ni lako wewe.
Kimbilio letu we, ni Yesu we, msaada wetu we, ni Yesu we.
Aya, yo. Kimbilio letu wewe.
Kimbilio letu we, ni Yesu we, msaada wetu we, ni Yesu we.
Msaada wako.
Kimbilio letu we, ni Yesu we, msaada wetu we, ni Yesu we. Kimbilio letu ni Yesu we, msaada wetu ni Yesu we. Haleluya, haleluya. Makofi kwa Yesu jamani. Ah, kwa Yesu kuna raha. Sawa, Obed. Vizuri bwana. Nishajua kama unapiga ngoma. Sawa, mi nashukuru kwa mashabiki wote wa Strong Music Band. Nafikiri hii ndio group mpya ambayo iliongezeka. Hawa ndio waimbaji wapya. Nafikiri Mungu awabariki sana kwa kuamua kujiunga na sisi kama Strong Music Band. Mimi kama president nashukuru sana. Sheria zingine mtazijua kule kwa mazoezi, kwa sababu hapa tuko public. So siri za bendi haziwezi kutoka nje kama desturi ya bendi, kama desturi ya makundi mengine. Ukiamua kuwa na swali unaweza ukauliza. Kama utakuwa na swali kwa hapa kuniuliza mimi kama president nitakujibu. Asante, karibuni. Ulizeni, msisikie aibu.
Sina swali.
Hauna swali?
Ya labda mengine tunaweza tukaongelea huko huko mazoezini tukikutana. Lakini tu pia tumeshukuru kwa utambulisho wako kwa hii TV, ni vizuri sana, tumefurahi.
Sawa, nafikiri hivi vitu vyote vitaenda kwenye mitandao yote ya Strong Music Band, kuanzia Instagram, Facebook na YouTube. Nafikiri tuko pamoja sana. Mnaweza mkaipata leo au kesho, muda wote ile mnaweza mkaiona. Kwa hiyo niwashukuru pia, Mungu awabariki sana sana.
Mzidi kujitoa kwa kila kitu, kwa nguvu zenu zote, kwa akili zenu zote na kwa fedha, kila kitu. Sisi tuna jitihada kwa kila kitu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina lako tunasema asante kwa utambulisho kama huu. Baba, wewe ndio unajua hawa waimbaji wawili na waleta mikononi mwako, wawe baraka kwa waimbaji wengine waliotangulia kwa bendi hii ya Strong Music Band. Baba, nakualika ujio wao wa baraka kwa sisi wote na tumebarikiwa pia. Baba, waweke nguvu ili waweze kuwa wanaonekana kwa mazoezi na kufanya kazi yako kwa moyo mmoja na kwa uaminifu. Naomba yote na baraka zote ziwe pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo. Naomba yote na nikiamini, amen.
Amen.